Baba ametugusa, yaani amefanya maisha yetu kujitegemea, yani tuwe watu ambao wa kuweza kujitegemea, sio kumtegemea mtu. Taifa letu kalifanya limesimama, tunaweza kujitegemea kama Watanzania. Aise, huyu baba tutamkumbuka, hatatokea rais kama huyu baba. Mimi naamini hivyo. Alijitoa katika maisha yake kutusaidia sisi Watanzania, watu wa hali ya chini. Tunaumia sana.
Leo umeamka saa ngapi kuja hapa?
Nimeamka tangia saa 12.
Ni kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka ukasema leo sikubali mpaka niende nikamwage?
Yaani maumivu. Siamini kama amekufa kweli. Ametugusa kwa sisi tuliokuwa chini tofauti.
Pole sana.
Kwa sisi ni kumbukumbu kwa kweli, kwa sababu alikuwa ni rais wetu wa kutetea watu wanyonge, ndio tutamkumbuka sana, na vitu vingi vyote alivyotufanya tutafanya tumkumbuke.
Na ni nini ambacho kimekusukuma wewe mpaka ukasema hapana, mpaka niende nikamuage nishuhudie jeneza lake? Nini ambacho kimekusukuma hasa?
Kwa kweli moyo uliniuma sana, nikasema sitokubali mpaka niende nikamuone rais wangu.
Baada ya kupata taarifa za kifo cha Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ni kitu gani ambacho ulifikiria kwa mara ya kwanza?
Mimi nilifikiria kwanza, nilikuwa siamini mpaka siku ya pili naona msongamano ya watu wana swali hilo, nikasiamini mpaka baadaye nimekuja kupata picha, ni kweli rais wetu ameondoka.
Mama, habari yako?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Sofia, niko Shimbi.
Pole.
Asante, pole mwanangu.
Asante. Labda we, kwa upande wako wewe utamkumbuka na kitu gani hasa?
Magufuli kwa kweli ni mtu shujaa, jasiri ambaye tulimtegemea ataokoa Waafrika. Nilipopata msiba kweli nilijiharishia. Magufuli si kumpenda tu rais wake, ni wanyonge, utetee wanyonge. Amefanya vitu vingi sana. Yaani alikuwa anatupa moyo kusema kwamba tuna rais wa Afrika, si wa Tanzania tu. Hachagui watoto wakubwa. Kwa kweli tumepoteza shujaa mkubwa sana. Tumempoteza shujaa. Sidhani tunamtegemea Samia sawa, kwa sababu alikuwa na Magufuli, lakini Magufuli Mungu amweke mahali pema.
Pole mama. Vipi kwa upande wako mama? Shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Zera Joseph,
Nani, mkazi wa wapi?
mkazi wa Gongo la Mboto.
Na kwa upande wako labda utamkumbuka na kitu gani?
Kwa kweli Rais Magufuli nitamkumbuka kwa mengi. Kwanza ameleta maendeleo katika nchi yetu, amefufua viwanda ambavyo vingeleta ajira kwa vijana, na pia amewatetea wanyonge. Akina mama pia hakuwaacha nyuma, amejenga zahanati nyingi. Watu walikuwa wanakosa sehemu za kujifungulia, wengine walikuwa wanajifungulia njiani, lakini ametengeneza miundombinu ya mabarabara, ametengeneza kliniki za kina mama na mtoto. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi kwa kweli.
Nitamkumbuka Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli kwa jitihada nyingi ambazo ametuonyesha Watanzania, hasa kutupa vitu vyenye maendeleo zaidi, kutujengea madaraja, kutukomboa katika viwanda ambavyo vilikuwa vimeshakufa na kavifufua, vitu vingi, elimu bure, madaraja kama flyovers, pia kuna viwanja vya ndege na miradi mingi sana ambayo alikuwa ameifufua ya Tanzania ambayo ilishakufa. Watanzania tulikuwa na jembe la kujivunia katika maisha yetu, hasa aliwajali zaidi wanyonge na akina mama, wa baba walikuwa wamelala lakini wameamka. Akina mama tulikuwa na nguzo kubwa sana ambayo tuliipata ya kuegemea. Tumeishi kwa amani, upendo, furaha, lakini kwa leo hii tuna majonzi makubwa sana kumkosa jembe wetu ambaye naweza nikasema alikuwa ni katapila la nchi na hata dunia nzima. Leo tuna majonzi makubwa sana kwa familia pia, hasa Mama Janet Pombe Magufuli, tunampa pole nyingi sana. Pia bibi yetu Mama Janet Msore Jessica tunampa pole pia. Tunampongeza rais aliyechaguliwa aliyeapishwa jana, Samia Suluhu. Tunamwamini na tunaamini kwa vile amekuwa muda mwingi sana yuko na Rais Magufuli, hakika aliyoyafanya Magufuli hata yeye atakanyaga nyayo zake.
Baada ya kupata taarifa za kuondokewa na mwenyekiti wenu, ni kitu gani ambacho kwa mara ya kwanza ulifikiria? Yaani umeshasikia kwamba mwenyekiti wenu ameondoka, ni nini ambacho kikujia akilini?
Nilichofikiria kwanza, ile nilivyopata ile taarifa ya habari kuona kwenye televisheni kwa Mama Samia Suluhu kutangaza kwamba tumemkosa jemedali wetu ambaye ni Rais John Pombe Magufuli, nilikataa na nikasema hapana, labda mama amekosea. Kumbe ni kweli. Hiyo imetupa mshtuko mkubwa sana na simanzi kubwa sana, lakini tutamkumbuka sana sana kwa utendaji wake wa kazi na ule msemo ambao alikuwa anasema hapa kazi tu.
Kweli kwa maendeleo hatutakaa tumpate rais tena kama huyu, na ni baba ambaye ametuletea madaraja ya juu kama lile la Ubungo, Kijasi Interchange, kajenga la Tazara, kajenga madaraja mengi, shule nyingi, kajenga mpaka mahospitali, kafanya elimu ikawa ya bure. Wakati kwa tunalipia sio chini ya shilingi 200,000 300,000 sekondari ya serikali. Kashusha mpaka ile ada ya shule binafsi kutoka milioni 4 5 zikaja mpaka milioni 2 mpaka milioni 1 na laki. Ni baba ambaye ni mtetezi wa wanyonge. Ni baba ambaye kitu ambacho Nyerere alikiplani, tafufua mto Rufiji, lakini kidogo akawa na wapinzani wanampiga mara viboko, mara sijui kuna mamba, mara sijui kuna konokono, yani wakawa yani kwa kweli baba alikuwa jasiri, ambapo tuombe Mungu sana na tunamshukuru Mungu kwa hiyo rais ambaye amepatikana, Samia Suluhu Hassan. Naona atachukua ile bakora yake, yani ile mwendondo wake.
Ametuachia kama kumbukumbu ya kumwenzi roho ya ushujaa, kwa sababu alikuwa haogopi mtu na kila mmoja aliyekuwa anakosea alikuwa anamweleza. Kwa hiyo ametuachia kwamba viongozi tuwe na ushujaa, tusilegelege, kwa sababu tukilegalega nchi itayumba. Na kweli yeye alipokuwepo, hata sisi wajumbe tulipata nguvu, kwa sababu ile kupigwa na wananchi kwamba mmefuga wafisadi ilikuwepo hamna. Kwa hiyo tunaomba kwamba Mungu aweze kutusaidia na sisi kwamba tuweze kusimama kama tulivyosimama yeye, ili tuweze kuisongesha nchi iende mbele.
Da, kiukweli mimi kwanza ni mfanya biashara, alafu kiukweli baba alikuwa anatusimamia kwenye upande sisi tuliokuwa wanyonge, alikuwa kiuwazi kweli, alikuwa anatusaidia sana. Sasa imefikia hatua mimi mwenyewe nafsi yangu imenituma, imeona bora nije kushuhudia safari yake ya mwisho.
Pengine nini ambacho amekuachia kama kumbukumbu ya kumwenzi?
Da, maneno yake mengi sana, siwezi yote kuyamaliza, lakini kiukweli kama sisi wanini wa Kariakoo kule alituambia tusisumbuliwe, tufanye biashara kwa kujinafasi. Kiukweli ni mambo mengi sana, asema tutazidi kumkumbuka.
Kifo chake kimetuumiza kiukweli, na mpaka sasa tuna changamoto nyingi, kwa sababu kila anayekuona mbele yake anajua kabisa huyu ni kiongozi muongozwaji na rais. Kwa hiyo tunakutana na changamoto nyingi za pole, lakini bado tunakutana na ile kwamba sidhani kama ahadi zenu zitatekelezwa tena, lakini tunachotaka kwamba wananchi wanakuambia kabisa sisi tunahitaji maendeleo mliotuahidi kwenye mikutano itimie. Kwa hiyo sisi ni mojawapo ya viongozi ambao tuna msongo wa mawazo kufikiria hilo.
Pengine ni kitu gani ambacho mnatamani mtimiziwe ambacho rais wa Tanzania aliwaahidi na kimeshindwa kutekelezewa?
Sisi tuliahidiwa mambo mengi sana, tena ni nice ilikuwa baada alivyotangaza tu kwamba Ilala kuwa ndo jiji, alituahidi mambo mengi katika kata yetu ya Liwiti au jimbo letu pia la Segerea kwa ujumla. Alituahidi mambo mengi kwamba atatekeleza vitu ambavyo aliahidi kama ujenzi wa mashule, ujenzi wa barabara, miundombinu kuiweka sawa, kutuongezea hospitali katika kata.
Pamoja na jimbo. Kwa hiyo vitu tunavifikiria kama vyote vitatimia au havitatimia, lakini tunamuomba Mungu kwa sababu hata rais aliyokuwepo kwa sasa hivi ambaye ashaapishwa, tunaamini naye ni kiongozi bora. Kwa hiyo tunategemea yale aliyoahidi yote mheshimiwa atatutekelezea.